Hello, karibuni sana iTrust Finance. Leo nataka tuone kilichotokea katika soko katika wiki iliyoishia tarehe 2 mwezi wa 8 2024. Katika hii wiki CRDB, NMB na Nico zimefanya vizuri sana. CRDB ilitrade share 1,532,000, NMB ilitrade share 217,000 na Nico ilitrade share 30,000. Highest traded price kwa CRDB ilikuwa ni 620 na lowest traded price ilikuwa ni 580, wakati NMB highest traded price ilikuwa ni 5400 na lowest traded price ilikuwa ni 5200, na kwa Nico highest traded price ilikuwa ni 820 na lowest price ilikuwa ni 770. Foreign participation this week, it was 6% for buy side, worth of 58 million mainly for CRDB counter, while for sell side it was 13%, 270 million, also CRDB counter. Total market capitalization this week has increased by 0.36%. At the beginning of the week, it was 17.1 billion, while at the end of the week, it was 17.2 billion. In the bond market this week, activity has decreased by 74%. Last week, tulitrade bond bilioni 22, this week tumetrade bilioni 5 tu, na participant wa bond this week wamekuwa 33 tu, while last week ilikuwa ni 63. Let's dive to market news. Katika hii wiki CRDB imetoa quarter results ambayo imefanya vizuri sana. Net profit imeongezeka kwa asilimia 53 kufikia bilioni 275 kutokea bilioni 180 compared to last quarter ya 2023, na pia earning per share imeongezeka kutoka 34 mpaka 56. Twiga Cement pia wametoa their quarterly report, lakini tumeona decrease ya net profit compared to last quarter. Tumeona kwamba last quarter walipata faida ya bilioni 50, this quarter wamepata only 30 billions, na earning per share pia imepungua kutoka 277 last quarter, this quarter imekuwa ni 171. For more financial news and updates like this, stay tuned with us. Karibuni sana.
I trust, oh yeah.